Mimi nilikuwa siku moja nimeingia serikali hii ya Dr. William Samoei Ruto and I found him to be a very easy guy. Hana pressure. Mimi naingia very comfortably, napiga naye story, hakuna pressure. Sasa siku moja nimekuja hapa, mnanijua mimi na mambo yangu, sio? Sina mambo yangu mimi. Mimi lazima nimpige topa na kofia zangu zile lazima nzidunge, sio? Sio siku nyingine nilivaa kofia nikaingia hapo nikasalimia Your Excellency. Eh, kwa mtu mmoja acha nikujie juu. Wewe ni waziri, utavaa vipi kofia? Nikamwangalia huyu, vipi huyu? Yaani katika hiyo yote ameona kofia. Yaani nikasema huyu ni deal naye nini? Alafu nikaangalia boss. Sasa siku hiyo niko na boss. Kaangalia president ananiambia tu calm down man. Wachana hii story. And I went home asking myself, so in that room we spoke about many things. We discussed about real issues. Lakini huyu mtu aliona kofia tu. Siku ya pili nikaenda nikamsema leo ndio naenda na ile kofia sasa. Nikatafuta ile yenyewe sasa. Honestly nikaingia na kofia. Lakini the wisdom of the president aliniona kwa mbali na kofia yangu nikija, akasema yule, akatuma mtu mwambie ule waziri avue hiyo kofia, atavaa baadaye, awache tu ipite. And that tells you kuna watu wanafikiria mambo in a different ways. Some that mean well for the larger community, larger population and the country. Some really is just about them and themselves and their families and the closest people to them.
Hao watu wamekuja juzi, tufanye kazi, tumewakaribisha. Tutakuwa na shida tukizoea vile tutafanya kazi na hawa, kwa sababu unaona Joho amekuja hapa anasema yeye ni deputy party leader ya ODM, amesema yeye nini, anashindwa kuwa waziri. Wewe Joho utabadilisha haraka haraka, ukatch up kuwa waziri sasa. Next time utakuja mkutano, nitakuita baadaye hapo nyuma ya hema, usivae kofia mbele ya rais. Wewe sasa ni waziri.